Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, tumebadili mambo kidogo, maanake ukikula githeri sana, githeri githeri, kisha lazima angalau kule greens kidogo, au sio? Sukuma, kabeji kidogo, na ndio maana tumbadili mambo. Somo hivi bai, huyo nani huyo hapo karibu naye?
Huku ama huku?
Wataka upande gani?
Nilitamani ulize upande huu.
Ah, acha nikuulize upande huo.
Huyu hauhitaji utambulisho.
The legend himself.
The legend. Nafikiri nilikuwa nakwambia Kenya, ukiulizwa swali kuhusu mashindano ya baiskeli, Papa Kinja,
Naam. Papa Kinja, David Kinja.
David Kinja, nimeanza kumfuatilia, naibukia katika fani ya utangazaji.
Ala, Naam. Ndio nilikuwa naisubiri hiyo,
Walikuwepo wadhamini wakati huo wanatuzungusha Kenya nzima bwana, na alikuwa na vijana wake amewashika bwana.
Vijana wa mkono.
Siku hizi nikimwona anapaa, huyu ndo Lance Armstrong wetu.
Na Nswaiba pia wa Lance Armstrong,
Wanajuana sana.
Kinja, karibu studioni.
Asante.
Sijui hiyo spidi, tulia kidogo.
Eh?
Mambo vipi lakini bro?
Poa, nashukuru.
Uko wapi siku hizi bwana? Uzeeki kabisa. Wenzako jamaa karibu astaafu bwana, wewe hata nywele nyeupe hazipo bwana. Wala nini?
Wazee ni wao. Ndio sababu tuko hapa leo, kwa sababu naongelea mambo ya afya, naongelea mambo ya afya ya roho, naongelea mambo ya lifestyle changes na yale mambo yenye yatafanya watu kama wewe sasa wanifuate.
Aha. Aha. Lifestyle. Somo, tukizungumzia Nwankwo Kanu, marehemu Marc-Vivien Foé, Iker Casillas, Fabrice Muamba.
Naam. Na Hasani, hiyo hata orodha umekwenda mbali. Wale ni wachezaji na wanafanya mazoezi. Unaweza fikiri wanafanya mazoezi siku zote, lakini wanapigwa na mshtuko wa moyo wakiwa uwanjani. Je, mimi na wewe?
Dorothy Madeka.
Mimi na wewe
Dorothy Madeka, karibu sana Zilizala Viwanjani.
Yes.
Wafanya Philips eh?
Asante sana. Mi nafanya Philips.
Wafanya nini Philips pale?
Mimi nimesimamia marketing na communications ya Philips East Africa.
Sasa Philips na David na maradhi ya moyo
na maradhi ya moyo. Na kwanza
Inaingia.
yameoanaje?
Hasani, wewe wageni wangu wao wakaribishi vizuri. Ungeanza tueleze Philips ni radio ama ni TV? Jamaa wana labda ni saa.
Somo ndio maana nitoka karibu bwana nawe.
Bwana, angalia watu wamjue bwana.
Sasa kila mtu Kenya najua Philips ni ilikuwa redio, ilikuwa pasi, ilikuwa fridge. Lakini sasa Philips imegeuka, sasa tumekuwa kampuni yenye inaangalia upande wa health. Now it's a health company. Sasa Philips yote imekuwa miaka 126.
Naam.
So ni brand ambayo imekaa Kenya miaka nyingi, karibu miaka 30. Na sasa tuko hapa, tuko pamoja na David Kinja, tumeshirikiana na yeye, tumeshirikiana na Kenya Red Cross, tumeshirikiana pia na Athletics Kenya kuleta hiyo yenye umesema, unaweza kuwa unacheza na uko sawa, alafu upate mshtuko la moyo, ni nini utafanya?
Naam.
Na hiyo kitu imekuwa kitu imetufanya tuanze hii ushirikiana na Kenya Red Cross, na tukakuja kusema tunataka watu wakuje wafanye changamoto kama ya Kinja hivi, tutengeneze kilometers.
Naam.
Tukifikisha kilometers 10,000 tutapatiana 25 AEDs.
Naam.
AED ni ile kitu ya kushock roho. Saa zile unapata mshtuko wa roho, roho yako inaenda hivi, lakini unahitaji hiyo shock. Ikikuja unaamka tena. Sasa tunapeana hizo mashine kwa Kenya Red Cross, na ndio maana tunashirikiana na Kinja.
Naam. Naam, hii kampeni hivi anza lini ama mshaanza tayari?
Ngoja Hasani, kwa hivyo Kinjo ni hivi mpaka mwisho wa kipindi?
Naam.
Maisha yake ni hivi tu ama hataki tumsikize, ni hivi ndio maisha yake?
Yaani Kinja wajua kila saa tumhoji Dorothy,
Anaanza
Anaongeza Kinja nini?
yaongeza spidi hata sasa hatusikii sasa.
we Kinja, wewe, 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 wewe.
Siongezea tu kidogo Hasani.
Anania mbaya sana.
Anani hata dakika moja tu
Bro, utoboe gurudumu.
Yeah.
Wewe ndio uko karibu somo ungetoboe gurudumu bwana.
Sasa unajua wewe utakuwa baadaye baadaye unasoma matangazo ukikula zoezi, ukikula zoezi.
anazimia.
Tunafaa kukuletea hii hapa.
Hatutaki siku moja uzimie hapo.
Naam, hii kampeni anza lini? Mshaanza Kinja ama bado ndio?
Kampeni ishaanza, tumekuwa tuko Karura last weekend Saturday.
Naam.
Tulikuwa na very good fun events. Tulikuwa na cycling na running na walking. Tulikuwa na testing ya healthy foods na juices. Tulikuwa na ufahamisho wa kila aina.
Yeah.
Na pia tulikuwa na Red Cross wenye walionyesha jinsi ya kuokoa maisha. Kama mtu kwa mfano amezirai kwa sababu ya mshtuko wa moyo, walikuwa wanatufundisha raia wa kawaida tu venye anaweza kuhusika na hicho chombo kenye kinaitwa AID, venye unaweza kutumia kwa urahisi.
Kusaidia.
Ni chombo kirahisi sana kutumia. Lakini haya ni mambo yanafanyika kila mara manyumbani, barabarani, kwa mahotelini, viwanjani. Ujui tu ni lini itakupata wewe. Lakini hiyo ufahamisho, je, tuko nayo?
Kinja, ukizungumza na wachezaji wenzako kando na waendeshaji baiskeli, wanasemaje kuhusiana na mambo kama?
Yeah.
Maanake wengi wanasema sisi bwana, mimi nafanya mazoezi kila siku. Unajua ukiuliza wengi wanasema mimi nafanya mazoezi kila siku. Si ndio? Ukizungumza na wenzako wanasemaje?
Wajua ugonjwa wa moyo unaletwa na mambo tofauti.
Naam.
Kuna ingine ni ile tunasema kwa kimombo genetical. Lakini kuna ingine pia ni ile lifestyle. Na hasa ukiangalia kama Kenya ni lifestyle. Sasa unaweza kuwa unafanya mazoezi ndio.
Sasa Kinja, ukisema lifestyle ungekuwa unaangazia kaule.
Utakuja hapa wewe.
Sawa. Endelea, endelea.
Sasa unaona ile heart attack inaweza ikakushika anytime.
Naam.
Maana ile ni sudden, eh?
Naam, naam.
Lakini kuna ile inaitwa labda heart disease yenye sasa inaweza kuwa ni genetical, labda mtoto alizaliwa alafu sasa kidogo umekuwa ukisumbuka, ambapo pia mazoezi inachangia kurekebisha roho. Baada ya muda inakuwa roho imerudi strong, inasaidia. Lakini pia kuwa unafanya mazoezi kusema huwezi patikana.
Naam, bila shaka.
Lakini tukitumia watu kama sisi ama watu wa sports wenye wako fit, pia ni ile njia ya kueleza watu kwamba ni vizuri wajaribu kuishi maisha ya kufanya kazi mwili wao, kufanyisha mwili kazi.
Au sio? Au sio? Dorothy. Sasa mlikuwa Karura, mwelekea wapi sasa weekendi ama siku zijazo? Hii kampeni ni ya muda gani?
Sasa hii
Na inafanyika wapi?
Na inafanyika wapi? Naam.
sasa ni vizuri umeniuliza hivyo. Sasa venye amekwambia venye wanariadha wanafanyika inakuwa genetic kama ni kitu umezaliwa nayo.
Naam. Naam.
Sasa hizi tunafanya screening, tunafanya uchunguzi wa athletes. Tunatumia ECG kuangalia moyo. Ni vizuri kusikiliza moyo, moyo wako iko sawa je? Ukianza kukimbia na ukifanya mchezo umeangaliwa. So tunajaribu kuambia Athletics Kenya tukue na wakati wa kabla mtu hajaanza kufanya mazoezi ngumu na nyingi, unaingia kwanza unaangaliwa roho.
Unaangaliwa, naam.
Kwa hivyo tunaendelea saizi, tumekuwa Kaptagat, leo tuko Kapsabet, tumekuwa hapa Nairobi, kesho tuko Iten. Hiyo siku ijayo tutaenda Eldoret siku mbili, alafu tutakuwa na mechi kubwa sana Eldoret.
Itakuwa wapi? Eldoret.
Eldoret tunaanza tarehe 28
Tarehe?
Jumamosi, eh? Jumamosi.
Jumamosi tarehe 28 hii mwaka.
Naam.
Tutakuwa Eldoret County Government, tutakimbia kutoka hapo na governor, tunakimbia naye mpaka Yes.
Nani huyu Mandago?
Hayuko sawa, yuko fiti.
Mimi napenda sport yule jamaa kwa fiti.
Ako sawa sana.
Hayuko fiti. Yule ni mwanariadha.
Yeye ni mwanariadha, anakula vizuri, na nataka watu wake wa Eldoret pia waendelee kujua, waangaliwe roho na wakule chakula vizuri na pia wafanye exercise.
Nyinyi Philips bwana, siku za usoni. Unajua haya mambo mengine pia ya teknolojia. Siku za usoni. Mawazo yenu yako wapi? Mnaangazia wapi? Mnaonaje? Mambo yatakuwaje? Maanake sasa ndio kama ndio mmeanza hizi kampeni.
Hapana, actually hii campaign tulianza mwaka wa 2017. Tulianzia hizo siku na tumepeana mpaka leo tumepeana mashini 17 kwa Kenya Red Cross. Na daktari wa Kenya Red Cross tulifanya press briefing na akasema tangu tuanze na mpaka saizi watu 88 wameokolewa kupitia hizo mashini. Sasa ni kitu tumekuwa tukifanya hizi miaka 2 na sasa hii ndio mwaka wa 3.
Somo, swali moja tu kwa haraka haraka, maanake sekunde kama 3.
Labda swali moja. Mimi nahongera sana hii kampeni, manake tumeona kwa hakika unajiona hivi, unaona kama Hassan Juma watu wanajiona ati nikiwa na mwili mdogo afya yangu nzuri, ama mimi ni mwanamichezo nafanya mazoezi, kumbe sivyo.
Uko sawa.
Ni hatua nzuri mnafanya. Labda kwa faida tu ya mtazamaji na haya mashindano yote na huko ulikotaja, watakaokuja mkifanya hizo screening na haya mashine, bei ikoje?
Naam.
Na hizo screening watu watalipia, wanajisajili vipi kwa ujumla, ama ni bure bilashi?
Saizi ni bure bilashi. Tunafanya, tunaita watu wanariadha wakuje Athletics Kenya Riadha House ama waende huko kwenye nimetaja Eldoret. Ukifika tu mahali kuko na hiyo camp ya Philips, tunafanya free screening mpaka Jumapili.
Kwa hiyo baada ya hapo,
Baada ya hapo ukitaka kuangaliwa ni vizuri uende kwa hospitali.
aha,
Uende kwa hospitali uone cardiologist
Ama kwa Red Cross
ama Red Cross
ama Red Cross watakupima. Ni vizuri kupimwa. Kupimwa ni kujua.
Kupima moyo.
Kupima moyo, jua moyo wako inafanya aje.
ujue afya ya moyo wako.
Umepima lini mwisho?
Mimi nimepima mara mingi sana kwa sababu katika hali yangu ya mazoezi lazima na make sure kwamba moyo wangu uko katika njia ile inafaa.
Mara nyingi eh? Umepima.
Lakini pia lifestyle yangu nimejaribu sana kuiweka katika njia sambamba pia. Na Ndio sababu nasikia Dorothy akisema tutakuwa pamoja mpaka Eldoret. Sisi tunaenda kwa baiskeli. Wao wanatusaidia.
Na yeye atatumia.
Wao wanatusaidia.
Mimi
Lakini pia
Parting shot, sekunde 2, parting shot.
We, unaonaje tukienda na we na bike mpaka LD?
tutaenda kabisa. Sisi tutakimbia, hatutaendesha baiskeli.
Parting shot, parting shot.
Nasema kujeni nyote tuangalie roho na pia tutafute Kenyans, tutafute kilometers, tupate hiyo AED kwa Kenya Red Cross.
Nyayo Stadium.
Sasa najieleze hizo venues vizuri, ni wapi na wapi?
Umesema wapi na?
Nimesema kesho tuko Iten, alafu kesho kutwa tuko Eldoret. Watutafute huko, tumeweka tent.
Asante.
Na umesema Nyayo kuna nini?
Mimi ningependa kualika watu wote Nyayo Stadium Alhamisi wiki hii.
Naam, mpenzi mtazamaji, ndio. Naam.
Tuko na safari ya kwanza kuelekea Nakuru hiyo siku ya 26 mwezi huu, na tarehe 27 mwezi huu tunaelekea Eldoret kutoka Nakuru.
Aha.
Hii yote ni katika hali ya kuhimiza watu waishi katika afya.
So si tuende tukapimwe ama?
Mimi naanzia hapa.
Basi dole tuende tukapimwe.
Oh, nyinyi hampimi.
Ah, sisi tunaenda kupimwa sisi kwa sababu
Sawa, sitapiga zoezi.
Basi wacha sisi tukule zoezi.
ah, sasa gani sasa sisi tunaenda.
Wazembe nyinyi.